ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Namungo inaendeshwa kwa michango ya wakulima, wananchi. Sisi tunalima mazao mbalimbali, tunalima korosho, tunalima ufuta. Tunapopeleka kwenye ghala letu kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, wananchi wa wilaya hii wameridhia kutuachia shilingi 20 ambayo sisi tukichukua kwa msimu mmoja tunapata uwezo wa kuiendesha timu. Lakini bado haitoshi. Lakini tusingependa tuwabane sana wananchi wetu. Tunashukuru namna mnavyojitokeza viongozi, makampuni mbalimbali kuja kutuunga mkono, na Coral Paint mkiongoza jopo la wale ambao mnatuunga mkono. Hii inatufanya sasa Namungo sisi wana Ruangwa tupate unafuu wa kuisimamia timu yetu ambayo inatuletea burudani, inatuunganisha wana wilaya zote kwenye mkoa huu, inatutambulisha kanda kusini, lakini pia tunaingia pia kwenye anga za kitaifa na kimataifa. Hii yote ni jitihada zenu. Coral Paint, kwa shukurani ambazo leo wana Ruangwa tunawashukuru. Tuna matarajio makubwa nanyi, na sisi tunawaahidi. Tunajua huko juu kuna mgogoro mkubwa, nafasi ya kwanza na ya pili mgogoro, lakini zile nyingine zile tutapambana nazo tu. Sitaki kushusha kauli ya mwenyekiti wa uhamasishaji aliyetaka kuwa bingwa, lakini najua kuna vita, lakini sisi tuko imara. Lengo letu mwaka huu ujao, mwisho wa msimu huu, tufike angalau tuchezee kwenye mechi za kimataifa. Hilo ndio lengo letu. Nataka niwaambie wana Ruangwa, wana Namungo na Friends of Namungo, tumeshasajili tayari. Watakuja kutambulishwa hapa. Sisi hatukurupuki katika kutangaza. Tunatangaza kwa utaratibu kama ambavyo wenzetu wanatangaza kwa utaratibu, na sisi tutatangaza kwa utaratibu. Tutakuwa na siku yetu, tutakutana hapa. Najua wana Ruangwa wanapenda kukutana hapa ili waone mchezaji mmoja baada ya mwingine. Na wana Ruangwa, kwa taarifa yenu, timu yetu imeshaanza kambi, wameingia Karatu jioni hii. Wanaenda kupambana kwenye hali ya hewa ya baridi, baadaye waje kwenye hali ya hewa ya joto, waweze pia kucheza Mbeya, Njombe na maeneo mengine ili tupate mafanikio. Huu ndio msisitizo wetu wana Ruangwa. Namungo imeendelea kuungwa mkono. Wana Ruangwa wameanzisha mfumo wa matawi ambayo matawi haya yanayo jukumu la kusimamia kila mchezo kwa timu ngeni inayokuja hapa na kila mchezo timu hii inapokwenda kucheza nje. Mwenyekiti anagawa majukumu hayo kwa matawi yetu yote 49. Sasa nataka tutoke nje tuende kwenye matawi ya Lindi mjini Nachingwea na Miluwi, na wao tuwakabidhi mechi za kusimamia. Na wanaposimamia tunataka matokeo. Kupitia vikao vya mwenyekiti wetu wanafanya tathmini, kwa nini tumefunga magoli machache, kwa nini tumetoka draw, na kwa nini mechi hiyo hatujashinda. Na hiyo inakuwa sasa ni changamoto kwa tawi jingine. Matawi kadhaa amefanya vizuri sana mpaka kuifanya timu yetu kuwa ya 5 kwenye mfululizo wa ligi, na tungekuwa wanne. Lakini tunajua ni nini kilitukwaza. Kwazaji hasa udhamini ulipungua. Sasa Koro mmekuja, tuko pamoja, tunatambua udhamini wenu. Basi hata katikati ya msimu huko mambo yakiwapendeza, endeleeni kutuongezea tu ili tufanye vizuri zaidi. Mwaka huu Namungo tumetengeneza jezi za aina 5. Miaka yote tunakuwa na jezi za aina 3. Mwaka huu tuna jezi za aina 5. Jezi ya kwanza itatumika uwanja wa nyumbani. Jezi ya pili mechi za nje. Jezi ya tatu ni ya michezo ya Azam Confederation, mashindano ya Azam. Hiyo tumetengea jezi yake. Jezi ya nne ni mechi za kirafiki zote. Lakini jezi ya tano ni ya kuvaa tu, basi ukijisikia unaivaa tu. Nirudie tena kwa kuwashukuru kuja kuungana Nasi kwenye tukio hili ambalo tumeliandaa kwa muda mfupi na kujulisha kwa muda mfupi, lakini nataka niwaambie hamasa hii ya michezo si tu Ruangwa, naona na maeneo mengine, ni matokeo ya msukumo wa rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ameendelea kuhamasisha uwepo wa michezo na vijana kushiriki katika michezo. Natamani siku moja Namungo na yenyewe iende Ikulu kama alivyoenda wakina fulani. Na kwa namna mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anavyopenda vikundi vinavyofanya vizuri na kuwapa motisha, tunaamini Namungo msimu huu itafanya vizuri, itapata fursa kwenda kukutana na mama huko huko Ikulu. Kwa hiyo tujitokeze katika kila mchezo, na mwenyekiti wa hamasa mkuu wa wilaya amesema kila atakayekuja hapa anaacha pointi 3, na tunaenda kuzifuata huko pointi 3 na zote tunazikusanya tunazileta hapa. Kwa hiyo tuamini kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.